Jambo la kwanza ni kuhusu yule mkoyo pale. Alipokea hela ya vikoba, alikuwa anacheza cheza vikoba, akanunua nini mchele, akanunua unga, akanunua kila kitu pale nyumbani. Ndio tumetumia tumia sana mpaka sasa hivi imeisha. Lakini pia isitoshe sasa hivi mama lile genge linakufa, yani ndio linaenda kufa kabisa, maana kila siku inavyozidi kila kitu kinapungua. Hapa nilichokujia cha kwanza, baba mdogo kama akirudi baadaye uongee naye vizuri, anitafutie hata kazi yoyote ile, mimi nipate hata 250 250 niweze kukidhi mimi na yule mtoto wa watu, kwa sababu wamenipigania sana. Lakini pia chengine, nimemwacha yule pale nyumbani. Mimi kwanza tangu nilivyokula jana usiku sijala chochote tena mpaka sasa hivi. Yeye ule kipolo kilichobaki jana ndo ameanza nacho asubuhi. Kwa hiyo mchana sijui itakuwaje.
Mwanangu lini?
Mama,
Leo hii unakuja kuniambia masuala ya kazi, nimwambie babako kazi, nimwambie babako sijui afanye nini. Kweli wewe mwanangu wewe? Wewe kuja kulia shida kwangu, baada mimi ndo nije kulia shida kwa mwanangu na ninajivunia mwanangu nimeenda pale 2000 3000.
kuelewa. Labda tu nikwambie, sihitaji tugombane, sihitaji tuongee maneno mabaya au maneno mazito. Mimi naondoka na sitohitaji tena hiyo hela yako. Lakini nakwambia yule mwanamke mimi siwezi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Hey mama, karibu.
Asante.
Shikamoo. Vipi nyumbani?
Salama.
Karibu. Ngoja nikakuchukulie mkeka.
Wewe unachong'ang'ania kukaa hapa nini? Wewe unachong'ang'ania kukaa hapa kitu gani?
Kwani mama nimekukosea nini mimi?
Alafu mie sio mama yako. Hivi ukiniangalia mimi na shepu ya kuwa
Sana. Na ndio maana kila siku nakwambia katika haya maisha mimi ndio kila kitu kwako. Mimi ndio faraja yako. Kwa sababu hao ndugu naona unakuja kila siku hapa, hajawahi kuleta hata kitu chochote kusema kwamba mshika nendeni kaleni, au marafiki unaowaona wote tunakutana juu kwa juu. Mimi ndo ndugu yako, sawa? Na ndio maana kila siku nakwambia nakupenda, nakuthamini, nakujali na pia nakulinda. Haijalishi waje wa kutukana kufanya, mimi ndo nakupenda wewe, na mimi ndo nimekutafuta wewe, na mimi ndo mwenye shida na wewe. Naomba kila siku nakwambia. Sasa unapokaa unalia, unapoteza kweli. Tena nilikuwa nikwambie kitu kimoja. Kesho nitamfuata huyo mama. Na kitu ambacho nitachomfanyia au nitachokumwambia, taarifa atakuja kuzipata.
Usiende.
Lazima niende kwa sababu haiwezekani kila siku tuwe watu wa kulialia. Tunashindwa kuwa hata na furaha. Tumemkosea sisi nini Mungu tulichomkosea hasa? Sipendi uwe katika hiyo. Kwa sababu nakupenda. Basi nakuomba mpenzi wangu, usiwe katika hali hiyo, sawa? Kuwa na usishaniambia au kuna tatizo lingine? Basi kuwa na mpenzi wangu, sawa? Afu amekusuka umependeza. Anakupatia leo nataka na mimi nipakue kwa sababu najua hapo yani hapo tena ushakuwa umetoka kwenye mood. Ngoja nikaandae nikaweke na mboga kidogo. Unajua mimi napenda kula.
Na unapenda kula kweli?
Kwa sababu unaona kidogo sasa hivi ninavyokonda, eh? Maisha magumu yanatuandaa. Basi kuwa nisubirie sawa.
Kwa hiyo ndio naye. Ah.
Nazungusha zungusha sana. Ndo kama hivyo nilivyokuambia, sitaki tena dili na yeye. Na mzigo asichukue. Haya, poa poa poa. Poa, kata simu, kuna mtu naongea naye hapa. Nikishamaliza kuongea naye nitakupigia. Hapo. Vipi shemeji?
Safi hivi.
Fresh.
Fresh nzima.
Mzima kabisa shemeji, umependeza.
Sasa wakae mhudumia.
Naona pia Bakari akuhudumia. So, kwa jinsi ilivyo mashallah.
Kwa kawaida.
Unajua nini shemeji? Juzi nilikutana na Bakari. Nikataka kumuomba namba zako. Lakini nikasijao nitamwombaje Bakari namba zako, japokuwa mtu kwa na namba za shemeji yake sio vibaya.
Sina simu shemeji mimi.
Hauna simu? Sasa mwanamke mzuri kama wewe unakosaje simu hapa mjini?
Ndio sina.
Basi swala leo limepita, mimi nitakununulia simu.
Wala sitaki simu.
Kwa nini hutaki simu jamani?
Basi jamani.
Ah, okay. Sawa shemeji, sema imekuwa bahati nzuri kukutana na wewe. Ah. Sababu pia kuna kitu private nilikuwa nataka nizungumze na wewe. Unajua kwamba uko na Bakari shemeji yangu. Ila mimi nimetokea kukupenda sana.
Nimetokea kukuelewa. Nimetokea kukupenda kinyama. Japokuwa najua uko na Bakari. Kwa sababu gani? Unakaa na Bakari miaka yote, bado hajakuheshimisha, uko kwenye ndoa. Mimi niko tayari ukinikubalia ombi langu, niko tayari hata kuleta posa nije kukuoa. Sababu maisha ambayo unaishi na Bakari mimi naamini sio hadhi yako. Bakari kafilisi pale hadi duka hadi genge pale, Bakari kafilisi. Kila siku madeni waga tutamlipia sie.
Hivyo una adhimu au umetumwa? Mimi kukuita kote shemeji yangu kusomesha nikusalimie. Haya ndio maana kuniambia mimi.
Kwani shemeji, kwani kuna ubaya mimi nikikupenda wewe?
Ha?
Au kwa sababu niko na rafiki yangu Bakari?
Weke! Kweli nimeamini kikulacho kingoni mwako. Wewe shemeji una maneno kama kweli? Bakari si rafiki yako wewe?
Ndiyo rafiki yangu, lakini hizi ni hisia zangu Sio ni kama upumbavu, ni maamuzi tu.
Ha? Sasa upumbavu gani unaniambia mimi? We! Koma. Mshenzi mmoja.
Wewe mwanamke, utaendelea kuishi maisha magumu na Bakari mpaka kuche.
Baby, unafua?
Niambie. Nakusaidia mpenzi wangu.
Jamani, mbona tunaenda hapo na wewe kufua mwenyewe?
Jamani, mpaka kusaidia kufua tena mpenzi wangu, mpaka nikusubiri wewe wakati nimeamua tu nikusaidie. Wewe utaosha hata vyombo mimi. Wewe kila siku unafua wewe tu. Yaani sasa kwani ndio umeandikiwa wewe ufue au wewe ndio picha? Lakini na mimi msaidie saidie mpenzi wangu bwana. Unajua mimi nakupenda sana. Na sio kufua tu, siku utashangaa natoa vyombo vyote. Naosha. Unafikiri najishtukia shtukia katika kumsaidia mpenzi wangu?
Baby.
Niambie.
Niko kitu cha kukwambia.
Kitu gani tena? Basi washa kusema sema umepita huko, umelichukua. Mpenzi wangu wazoee bila wanadamu hawashi hawana jema. Fanya hivyo atakusema.
Ila samahani.
Bila samani mpenzi wangu.
Unajua na marafiki wengi.
Ndio natambua hilo.
Wengine wazuri, wengine wabaya.
Ndio.
Wewe nilikutana na Dide.
Ile rafiki yangu mimi. Sawa.
Amenitongoza. Na kidai kwamba wewe una pesa, fukara, una kitu, una kazi, unashinda tu nyumbani.
Jana tu sijataka hata kukwambia. Wamenisema, wamenisimanga mbele za watu barabarani. Sawa, mimi navaa nguo wiki moja, siku nne. Lakini si ndio Mungu mwenyewe ameniambia maisha haya. Mimi napenda kuishi hivi. Wamenisema, wamenisimanga mbele za wanawake mpaka naona aibu, naona haya. Na hata kipindi ambacho mimi sina wangenipa faraja. Nani ananipa faraja? Mimi nimekaa kama kunguru.
Sema hivyo. Yatapita tu haya.
Sasa kwa nini bado anaingia kwenye maisha yangu? Kwa nini? Kwa nini sasa? Leo amekufuata hivyo kwa mdomo mtupu. Kesho atakuletea hela mpenzi wangu, na hapa tuna shida. Watakupa gari, watakupa lifti tu bwana, unaenda Tandika, unaenda Mbagala. Panda. Utapanda mpenzi wangu.
Hamna baby.
Mimi nafikiria vitu vingi sana mpenzi wangu, sema huwezi kuamini.
Sema hivyo.
Mimi najisikia vibaya, lakini vitu vingine sikwambii. Mimi napata changamoto nyingi, mimi vitu vingine sikwambii, sikwambii hata mara moja. Mimi naitwa chokolao huko mtaani, naonekana kama mpumbavu ndugu zangu.
Basi mimi nakupenda na hivyo hivyo hali yako.
Sasa bora Mungu anichukue tu, si bora Mungu anichukue tu. Mimi mwenyewe muda mwingine mpenzi wangu najisikia vibaya.
Seme hivyo. Mimi nakupenda kwa hali yote, maskini, fukara.
Najua unanipenda sawa, najua unanipenda mpenzi wangu, lakini vita ni kubwa. Mimi nitawezaje kuishinda vita nipo peke yangu? Ndugu zangu wamenitenga, marafiki.